Mimi nadhani wewe sijui kama unanifahamu, lakini mimi nakufahamu kwa sababu tayari nimekuwa na binti yangu Shella mara mbili mara tatu. Nina tatizo, binti yangu kanifuata, ananizungumzia, ananiongelesha, anahitaji kuniconvince nimruhusu aolewe na Jean Paul. Sijui kama namfahamu Jean Paul au haumfahamu. Mimi mapenzi ambayo nimemlea ndani Shella, nimeinvest vitu vingi sana. Nimemlea kama rafiki yangu hadi watu wengine wanafikiria kuwa Shella binamu yangu mimi. Nimemlea mtoto wangu katika mazingira, sijawahi kumpiga Shella, sijawahi kumkemea, sijawahi kumkaripia. Nimejitahidi kwa gharama zote nimlee katika mazingira ya upendo na ya kirafiki sana na mimi. Leo Shella anafikiria baada ya yote ambayo mimi nimefanya yote, aolewe na Jean Paul. Jean Paul aoe binti yangu mimi Shella. Wewe ni rafiki yake Shella, tayari nimemuona mara mbili mara tatu. Unajua binti yangu mimi huwa ninamfuatilia sana sana kabisa, maana nimeamua kumweka karibu na maisha yangu ili nipate muda wote mambo ya kumuongelesha na kumshauri na kutuma. Nenda kumwambia Shella ya kuwa kwa mara ya kwanza ndani ya maisha yangu nimemwambia no. Asichukulie ukarimu wangu wa miaka 17 na 8 ambaye anaieneza kesho Shella, Shella kesho miaka 18. Shella anafikiria leo baada ya mimi kumshela binti yangu aolewe na Jean Paul, kijana mpuuzi kuku wa mitaani tu, aoe binti yangu Jean Paul. Sijui kama Shella karogwa, sijui kama Shella kakuaje. Shella aolewe na Jean Paul kwa mara ya kwanza. Binti yangu kipenzi, sijayafanya kwa furaha, ila nimemwambia no. Nimekutuma uende umwambie.
Excusez, mais j'ai rien compris de tout ce que vous avez dit.
Je te demande pardon?
Je n'ai rien compris de toute l'histoire que vous avez racontée parce que, en fait, je ne parle pas Swahili. J'ai juste compris l'histoire de Shella puis Jean-Paul, mais je ne sais pas exactement de quoi vous parlez. J'ai juste compris les noms, en fait. Je suis vraiment désolée.
Yaani wewe unaniacha mimi naropoka dakika 10, 15. Hunisikii chochote na unaniacha niendelee. Hivi una akili timamu wewe au vipi? Yaani mimi nimezungumza mama, nimetapika, nimeongea. Hivi unanichukulia mimi mtu wa kawaida eti? Mimi baba yake rafiki yako. Wewe unaniacha mimi naongea maneno natapika. Nichukulia mbuzi. Mimi mbuzi sio kuna mitami na
Mais je suis vraiment désolée. Il y a tout ce que je peux dire, c'est juste désolée parce que je n'ai rien compris de tout ce que vous avez parlé. Puis je peux pas vous couper la parole parce que vous avez trop de choses à dire.
kelele wewe. Hivi unanichukuliaje? Désolé, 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 tena mpuzi wewe. Alafu bahati mbaya nikuone tena unatembea na binti yangu wewe. Hivi Shella ataniletea matatizo kama alafu kuku mwingine huyu, alafu kuku wa dike huyu, alafu kuku wa jioni. Puuzi wewe.